Mimi ni Legend Mbuyi Jean Marie, napenda kufuatia kipindi cha sport kupitia Indundi TV.
Chuti mukunda gukurikirana ibiganiro by'inkino bica kuri Indundi TV, ndabaramukije nongera ngabaha namwiriwe bivanye naho muherere muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV idasiba kubatororokaniza amakuru atandukanye y'inkino, cyane cyane y'abakinyi b'abarundi bagezeho, y'abakinyi b'abarundi bakina hano iwacu bagezweho, ndetse n'abandi b'abarundi bakina hanze y'igihugu, tutibagiye n'aba legend. Uno munsi rero umutumire wacu no mu legend yakoze amateka adasanzwe, yakoze amateka akomeye cyane mu gihugu cyacu cy'u Burundi ndetse no mu gihugu cy'u Rwanda. Uyo nawe ni inde? Uyo nawe ni inde? Akaba ari Mbuyi Jean Marie. Mbuyi Jean Marie ni inde? Benshi bashaka kumenya ubuzima bwiwe. Nimba hari umukinyi yigeze gukora amateka, umukinyi w'umusatirizi w'umurundi yigeze gukora amateka adasanzwe mu bihugu bibiri tuvuga Burundi n'u Rwanda, Mbuyi Jean Marie ntiwosiba kumuvuga. Mbuyi Jean Marie rero araza kutubwira ku byerekeye ubuzima bwiwe, ingene vyamuranze agikina umupira w'amaguru, n'iho imigwi yaciyemwo. Mbuyi Jean Marie yandikishije ayahe mateka ari kumwe n'umugwi wa Vital'O canke n'umugwi nserukiragihugu w'Intamba mu Rugamba. Mbuyi Jean Marie.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha katika studio Indundi TV.
Naam, legend, wewe ni legend Mbuyi Jean Marie, uliandika historia kubwa ukiwa na timu ya Vital'O Rwanda, pia nchi zingine mbalimbali. Mbuyi Jean Marie, maisha yake ya soka vipi? Mbuyi Jean Marie alianza lini mpira?
Mimi nilianza mpira ningali mdogo, nilikuwa ni mpira kwa masomo wakati nikiwa nasoma ku Groupe Scolaire Zeroise kwa ambasade ya zamani.
Kwa ambasade.
Baada ya hapo nikaenda kusefa kote huko niko nacheza mpira.
Ndio. Na ulianza katika timu ipi? Ulianza mpira wa barabarani, ilikuwa vipi? Nani huyo aliweza kukupa aliweza kama kukupa kuwa inspiration kwako mpaka wewe uwe mchezaji?
Mimi nilikuwa nacheza mpira wa barabarani, ilikuwa mwanzo ilikuwa ni kuzone, juu nilikuwa mzaliwa wa Bwiza, pale kuzone barabara 4.
Naam. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tulikuwa tunachezea ku fasi walikuwa wanaita kwa Sempolo.
Mhm.
Kwa Sempolo ni fasi hivi kwa masomo ya naweza kusema masomo gani hapa ni Avend University.
Mm.
Nafasi nyingine tulikuwa tunachezea walikuwa wanaita kujeka, nafasi piko parking ya mabisi mara mingi kotia nani unaenda kusemisha.
Ndio. Mm. Na nani sasa alikutoa pale, akakutoa huko chini akakupandisha, ni nani?
Kusema mtu anitoa chini au nipandisha anaweza kuwa anadanganya.
Ndio.
Juu na najua kama wakati nilikuwa niko Bwiza naishi Bwiza, palikuwa baba mmoja jina lake kwa Minga, alikuwa jirani yetu, alikuwa na timu, alikuwa ndio anaongoza timu ya nani ya Manyema Fantastic ya zamani.
Ndio.
Wakajaribu kuniiba picha, mwisho wakasema kama mimi niko katika timu ya nani ya Manyema Fantastic, lakini haikuwezekana.
Mhm. Mm. Mhm.
Mi peke yangu wakati niko nacheza mpira palikuwa marehemu Jafari ndio alikuwa kocha wangu wa Junior. Ndio alijaribu kunisaidia na kuweza kutuma mimi naenda katika timu ya Vital'O.
Vital'O sasa walikuona, Vital'O kakuchukua, umetoka chini huku umeenda kwenye timu ya Vital'O. Timu ya Vital'O tayari sasa ilikuwa ishakuwa na jina, ilikuwa na kina baada mbele yako ilikuwa kina Malik Jabir na wengine. Uliandika historia sasa vipi Mbuyi Jean Marie wakati unafika Vital'O? Vital'O ni ekipi ya vikombe. Hii haikutia woga kwanza?
Mimi kunitia woga juu sisi tulikuwa kama gisi ni watoto wenye biko na venera Vital'O, kesho wanaweza kagomboa wakina Maliki, Mudei, Washundu na wengine wote.
Ndio. Ndio.
Sisi tulikuwa mjunior ya Vital'O, tulikuwa tunacheza na saa equipe B.
Ekipe B.
Tulikuwa tunacheza asubuhi na saa 8.
Ndio.
Baada hapo tulifanya miaka miwili mitatu, lakini Mungu akajalia wakaona kama sisi kweli tuko wachezaji wazuri, wenda wakatupandisha.
Wakawapandisha.
Kutupandisha yetu ilikuwa ni aje, kama mtu anaumwa wanakuwa wanasema basi tueneze ile list ya nane ya 18 joueurs, na ndio kwenye tulipatia kuna bahati ya kuweza kucheza nani.
Mhm. Ndio. Mechi yako sasa ya kwanza unacheza katika timu ya kwanza tayari sasa umetoka B ukapanda kwenye timu ya A. Mechi yako ya kwanza vipi ulicheza vipi?
Mechi yangu ya kwanza nakumbuka kama mwaka sikumbuki, lakini ilikuwa ni mechi ya kwanza nilicheza timu ya Vital'O saa 10 na timu ya Rwanda ya Kiyovu Sport.
Ndio.
Ni wakati wa Movala wamekwenda nani,
Ilikuwa ni mechi ya kirafiki au ilikuwa ni mechi ya ligi?
ilikuwa ni mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki.
Mm.
Wakaniamini, wakanitia kwenye bande touche. Baada ya hapo timu yangu ilikuwa ishafunga goli moja. Sasa nilikuja nikasawazisha, tukaenda 1-1. Ni hapo hapo ndio nilipata sasa confiance kusema kama huyu ni mchezaji anaweza kucheza saa 10.
Na baada sasa we bado hujachukua na ile nafasi yako katika timu ya Vitalo. Yule ambaye alikuwa nafasi yako anacheza pale nambari 9, bi maana unajulikana kama ulikuwa mshambuliaji. Nani ambaye alikuwa pale bado wakati kipindi chako wewe bado hujawa nambari 9 wa timu ya Vitalo?
Palikuwa ni mkubwa wetu wanamuita Hussein Milenge, sijui kama mnamjua, walikuwa wanamuita Puma.
Simjui.
Wamude walikuwa pale, Maliki walikuwa pale, Washundo walikuwa pale.
Wote. Ndio.
Kwa kweli tulikuwa tuna kwa kusema kama kesho kesho yake tunaweza tukawagomboa au nini hivyo, lakini kutokana na nguvu ile tulitia na uwezo wenyewe ulikuwa, basi tukapata ile confiance kusema na sisi tunaweza kucheza saa 10.
Ndio. Na timu ya Vitalo baada ya hiyo mechi ya Kiyovu kuiandika historia ukaweza kufunga mechi tu ya kwanza unapewa bahati na unaweza kuifungia timu ya Vitalo bao ambayo ilikuwa la kusawazisha. Mechi zingine vipi, uliendelea vipi?
Kuendelea nakumbukia kama mechi ya kusema tena mimi nicheze saa 10 ilikuwa ni mechi ya pili, ilikuwa ni competition ya Vitalo, ilikuwa nacheza na ekipe ya Benin Drago de Weme. Na hiyo mechi ilikuwa ni mechi ya nani ya kimataifa,
Ni kama tournoi mechi Champions League au CAF Confederation.
ilikuwa ni Champions League. Na wazee walinibeba kule, ilikuwa ni match ale, tukafungwa 2-0. Match ya marudio hapa tulifunga goli 1-0, lakini ubovu wa nani wa bahati tumetoka.
Ndio.
Ndio ilikuwa tena match ya pili mimi nacheza na katika Premier Division ya Vitalo.
Na hiyo goli ni moja ndio lilifunga au ni mwingine mchezaji?
Mwenye alifunga ilikuwa ni defenseur Maremo Alidi, sio kama unamfahamia.
Simfahamu. Na baada sasa ya hapo umetoka Benin, umetolewa, mechi zingine sasa za Vitalo za ligi, performance yako ilikuwa vipi?
Baada ya hapo wakati tunamaliza hiyo, kuna wachezaji fulani walikuwa waliamua kusema wanataka kutoka katika Vitalo, sijui kama kuna palikuwa makubaliano fulani ya kipesa, na ndio ilipita nasababisha na sisi sasa kupata hiyo nafasi sasa ya kuwa kabisa kuchukua na posti katika timu ya Vitalo.
Kuchukua na post.
Na wazee ile wakati Hussein alikwenda, Mudea akakwenda, tulibaki na Malike, Wasale, Bashundu, tukajaribu kabisa kuwa nabo mpaka gisi ni tena kuwa naoza wanani wa timu ya Vitalo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli tulipata chance kubwa sana.
Ulionekana nahodha wa timu ya Vitalo. Vitalo uliichezea muda mrefu. Ilikuwa vipi sasa Vitalo ulifungia magoli mangapi kipindi hicho? Haukuwahi kuwa hata mshambuliaji mzuri au mshambuliaji wa mwaka wa kufunga mabao mengi?
Ile wakati mimi naanza kabisa na kuwa titulaire katika timu ya Vitalo, nilifanya miaka 3. Niko mchezaji mzuri wa kufunga mabao katika timu ya Vitalo.
Miaka mitatu mfululizo huko meilleur buteur.
Miaka 3 mfululizo niko meilleur buteur. Baada hapo mwaka wa 4 ilikuwa inafuatiwa Abdi Bernard, na mwaka wa kufuata alikuwa anachezea timu ya Interstar.
Ndio. Abdi Benal alikuwa ni anacheza timu ipi? Ndio.
Mwaka wa kufuata tena mimi tena nyakuwa hiyo tena nani trophy ya prix ya kusema ya
Pia ya mchezaji ya mfungaji bora.
mfungaji bora.
Na baada sasa ya hapo inazoeleka kwamba unapofunga, unapokuwa mfungaji bora ni timu nyingi zinakunyemelea. Hakuna timu yoyote ilikuja kunyemelea ikaanza kuchukua.
Timu ilikuwa inanitajia ilikuwa ni Manyema Fantastic, pakuwa gisi mimi nitoki kama naoza wa timu ya Vitalo, na mimi ndio nilikuwa kitumaini kikubwa sana katika timu ya Vitalo.
Utoke, bi maana walikuwa ni kama wapinzani.
Sikuweza kupata ile nafasi kusema waweze kuniachilia nitoke, na mimi nilikuwa sipendelee kutoka katika timu ya Vitalo.
Ndio. Kutoka timu ulikuwa uko vizuri.
Ilikuwa ni timu yenye napenda, ni timu ya tunasema ni ya nyumbani, ya wandugu ya nini.
Ndio.
Nilikuwa obligé kusema nibaki katika timu ya Vitalo.
Na Manyema ndio walikutafuta nje ya nchi vipi?
Nje ya nchi nilipata bahati, nilienda Portugal, timu inaitwa Belenenses. Nilikuwa naenda kufanya kule ma test.
Ndio. Majaribio.
Nilifanya majaribio, nilifanya miezi 3 pale. Ubovu wa maneno wa nani wa bahati, si unajua tena wa dirige wa kwetu biti wa mpira walikuwa hawajaelewa. Unaona nchi za Ulaya inakuaga wakikuhitajia hawatoi pesa mbele, wanataka wakuankadre, wabaki na wewe pamoja.
Ndio. Wanatizama kwanza.
Baada ya hapo wakiona performance yako ndio wanaweza wakatoa pesa.
Yako ni nzuri. Ndio.
Kwa hiyo tena ilikuwa ni president, ilikuwa ni Muramira, Wanani wa bahati akakataa kutoa nani transfer, basi nikakuwa obligé kuweza kurudi tena nyumbani.
Portugal president aliweza kukataa kutoa, akakataa kutoa transfer, labda waliridhisha na performance yako, lakini president wako akakataa. Baada sasa ya hapo Portugal ilikuwa vipi? Hakuna timu nyingi zingine
Nikapata tena bahati nyingine ya kwenda nani Ubelgiji.
Nyingine tena Europe.
Europe ilikuwa ni kabisa ile wakati nilikuwa niko kutopu. Basi hiyo bahati sasa nilipata, nilikuwa tena ni ubovu wa bahati ilikuwa ni hivyo hivyo tena. Palikuwa kiongozi alikuwa anaitwa Nestor. Kwa kweli alikataa kabisa katukata waweza kutoa transfer. Tulikuwa mimi na Miko Michel na wazee anaweza kuwa timu wangu. Basi baada hapo tulijaribu kufanya kisi yote lakini haikuweza kuwezekana.
Mkamuelewesha president akakataa.
Sijui alikuwa na lengo gani, basi ilikuwa ni hiyo tu.
Na wewe baada ya hapo kukataliwa, tunaona kwamba Portugal viongozi walikatalia usicheze Portugal, na kati timu ya Portugal ilikuwa inakuhitaji. Umeenda Ubelgiji, viongozi pia wamekataa. Wewe ulijisikia vipi kipindi hicho?
Kwa kile kipindi nilikuwa kabisa naona kama niingia na chance ya kuweza tena kuevolue.
Ulikuwa na matumaini?
Nilikuwa na matumaini kusema kama naweza nikaevolue nafasi zingine.
Ndio.
Lakini basi unaona gisi miaka inaenda, siku inapita, huenda na roho na akili inaenda inabadilika.
Ndio. Rwanda sasa. Rwanda inasemekana wewe uko baadhi ya wachezaji wanasema kwamba wewe ni Mrundi wa kwanza ambaye uliweza kuiandikisha historia Rwanda kwa kufunga mabao mengi. Siku zinaisha tuliona watangazaji wanasema kwamba wewe uko mfungaji bora mpaka sasa. Rwanda hawajapata mfungaji bora kama wewe. Ilikuwa vipi sasa ulitoka Burundi ukajielekeza Rwanda kwa timu ipi?
Hiyo hawakudanganya kusema watangazie vile, hawakudanganya kabisa. Nilikuwa mchezaji bora, tena nilikuwa mchezaji mzuri na nilikuwa natoka Ulaya na nilikuwa na mazoezi ya kutosha ya kuzidia au wachezaji wengine walikuwa wako Rwanda.
Ndio. Wengine kuna vitu ulisoma labda wengine hawakusoma.
Kuna vitu nilipata manani, makocha walinionyesha vitu vingi sana ya kuzidia wengine wenyewe wanakuwa wako nani Rwanda au Bujumbura.
Ndio.
Hiyo inisaidia sana kusema mwaka wangu wa kwanza wa pili nilikuwa kabisa niko vizuri na nilikuwa nafunga kabisa mabao kabisa paka watu wanafurahi.
Ndio. Ndio. Na ulijielekeza sasa timu ipi baada ya kutoka?
Kutoka hapa nilijielekeza katika timu ya nani ya APR,
APR, timu ya majeshi.
timu ya majeshi ya Rwanda. Baada hapo nilicheza miaka miwili mitatu, nikatoka nikaingia katika timu ya Kiyovu.
Burundi ulitoka kama mfungaji bora mara tatu mfululizo na turu nyingine tena ikawa ya mara nne. Umeenda Rwanda. Rwanda vipi historia sasa?
Na Rwanda vile vile ilikuwa ni hivyo. Wakati nilicheza katika timu ya APR nilikuwa mfungaji bora.
Ulifika tu mwaka wa kwanza ndio ukawa mshambuliaji bora.
Mwaka wangu wa kwanza nilifunga magoli. Mchezaji bora wa Rwanda. Mwaka wa pili ilikuwa ni vile vile.
Vile vile.
Mwaka wa tatu ilikuwa ni hivyo hivyo.
Miaka mitatu mfululizo pia.
Miaka mitatu mfululizo.
Baada sasa ya hapo Burundi, umetoka Burundi miaka 4 uko na mfungaji bora, Rwanda miaka 3. Uliendelea unafanya historia au historia iliishia hapo?
Historia ya kwangu limeishia Rwanda. Kuishia Rwanda ilikuwa nilipata tatizo ya kipesa katika timu ya nani ya APR, ndio ilisababisha niende katika timu ya Kiyovu.
APR.
Na vile vile Kiyovu ubovu wa nani wa bahati tena ilikuwa ni mambo ya pesa na organization ilikuwa haiko nzuri sana, ndio ikasababisha mimi kusema acha niache nirudi nyumbani.
Ndio. Miaka 3 APR mfungaji bora, umeenda Kiyovu. Kiyovu vipi?
Kiyovu na yeye nilikuwa mfungaji bora miaka miwili kabisa.
Tena miwili. Kama si siri, kuna mwingine mshambuliaji wa Burundi ameshafanya kitu kama hicho ule ambacho ulichofanya.
Si wazi bwana mtangazaji, na wewe mnafuata sana nani wachezaji na siwazi kabisa.
Hamna. Bado. Ni siri, tunakuona sasa, ulikuwa unavalia unahodha kitambaa hapa Burundi. Rwanda vipi? Ilikuwa vipi?
Rwanda vile vile nilikuwa nauza wa timu ya nani ya APR, nilikuwa nauza wa timu ya Kiyovu.
APR. Unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatuma wanakupa unahodha, wanakuheshimu, wanakupa kitambaa?
En fait kwanza na mimi nilikuwa najiheshimu, nilikuwa najiheshimisha, wanaangalia gisi Kamata, wanaangalia na ushauri natoa katika wachezaji, akasema mtu lazima tumpatie kitambala, ni mtu anaweza kutuma timu zetu zinaendelea. Ndio ilikuwa
Ni wengi wengi hawajui vigezo vya kumchukua kumpa mtu kitambaa, kusudi mtu apewe kitambaa cha unahodha, wanatizama vigezo vipi?
hivyo. Kumpa mtu kitambaa cha nahodha sio rahisi, sio rahisi.
Ndio.
Ni vitu mingi na wanachukulia iko. Wanaangalia gisi kwanza huko.
Vipi?
Unaona mtu mwana anajua lazima umpatie hiyo nguvu.
Ndio.
Kwa kweli mimi nilikuwa mshauri wa wachezaji nacheza nao, nilikuwa mshauri wa viongozi wenyewe wanatuongoza, na nilikuwa kabisa nasaidia sana sana. Wakasema huyu mtu hatuwezi kumpoteza, lazima tumpatie kitambaa.
Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kinatuma kisababisha wewe uchaguliwe kama nahodha wa timu hizi Vitalo, APR pamoja na timu ya Kiyovu. Tuseme sasa baadhi umecheza Rwanda, ni Warundi wapi ambao walikuwa mlicheza nao katika timu za Rwanda? Wale vijana.
Warundi nilicheza nao Rwanda, palikuwa Masudi Juma, palikuwa Jean Paul Nsengiyumva, Lalo wanamuita Lalo hapa, anacheza Haleluya, Piko Didier Saiboki, wakina Kabea Kongolo, wa Magnifique, Bakubi Banga, ba Pablo, Bakayaye ni wachezaji wenyewe walikuwa hapa Burundi, Patrick ni wachezaji wengi sana, na marehemu Ndayishimiye Alexi alifariki, Majidi naye tulikuwa naye, Ramazani kipa, marehemu Katauti, ba Daud Shabani, palikuwa Gatera Alphonse, wote tucheza nao Rwanda kama wachezaji wa Burundi.
Lalo anachezea Haleluya FC. Ndio. Daudi Shabani. Na Burundi ulitoka mshambuliaji bora, Rwanda ulitoka mshambuliaji bora. Inajulikana kwamba ukitoka mshambuliaji bora inabidi upewe chochote. Burundi ulikuwa unapewa kiwango cha kiasi gani? Rwanda ulipewa kiwango gani?
Burundi hapakuwa kusema wanipatia kiwango fulani, ilikuwa kipindi hicho ilikuwa hakuna kitu wanatoa, ni ile tu wanasema kama heshima tulikuwa tupewe, lakini Rwanda nilipata.
Kipindi hicho heshima tu, hata kombe ulikuwa upewe. Ulipata kitu gani?
Rwanda nilipata tena hela za kutosha, kama mchezaji bora wa Rwanda, mfungaji bora wa Rwanda.
Ndio.
Na wazia mke wangu ndiye alikuwa akichukua hiyo pri yangu.
Anachukua pri yako. Ilikuwa kipindi kama sikusahau kama sisi ilikuwa ni pri ya kiwango gani kipindi hicho? Cha pesa gani?
Nilikuwa napata dola elfu, dola 1000.
Dola 1000. Dola 1000 ilikuwa kama marundi ni pesa ngapi?
Ya kwa hiyo wakati nilikuwa hesabu nilikuwa sifati sana, lakini ilikuwa ni pesa za kutosha.
Za kutosha.
Nikirudi hapa nyumbani palikuwa kitu nafanya tena kinaridhisha.
Na umechezea klabu mbalimbali. Vipi sasa historia yako katika timu ya taifa? Uliwahi kucheza timu ya taifa Intamba Murugamba?
Timu ya taifa Intamba mu Rugamba, bwana mtangazaji, sio siri. Jina Mbuyi Jean Marie kila mtu anajua.
Katika timu ya taifa Intamba Murugamba.
Walijua katika timu ya Vitalo na Intamba mu Rugamba.
Historia sasa, historia baada ya historia Rwanda na Burundi katika vilabu, historia yako sasa ya timu ya Intamba mu Rugamba, ulizidi kupachika mabao vile vile?
Kama kawaida yangu nakumbukia wakati Alphonse Rugamara iko president wa federation alituambia mechi ya urafiki na timu ya Gabon, tukaenda kule Gabon. Ilikuwa ni miaka mingi timu ya taifa ilikuwa tena hii haishamiri, lakini ile wakati wetu ikakuwa na mimi ndio nilipachika bao kule.
Haishamiri. Ndio. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki.
Ilikuwa ni mechi ya kirafiki, ndio ilikuwa mechi ya kwanza katika timu ya taifa ikawapachikia bao 1-0.
Mechi na ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza kuwapachikia bao. Mechi ilimalizika bao 1-0. Hapakuwa mechi ya marudio.
Hapo kwa mechi ya marudio.
Baada sasa hizo mechi zingine za timu ya taifa uliendelea vipi?
Niliendelea vizuri sana, nilikuwa nafunga mabao mechi yote, nilikuwa nafunga mabao. Na wazee mkikumbukia tena mechi ya Tanzania, mimi ndio nilituma timu ya taifa inaweza kunani wakati walitufungia embargo, inaweza kwa kusonga mbele zaidi gisi ilikuwa.
Ndio. Burundi la. Bado una kumbukumbu ya idadi ya mabao ambayo ulikuwa unafunga?
Unaona huku kwetu huenda maarchive hatuweki mara mingi.
Na pale mitandao ilikuwa haijao.
Ilikuwa haijawa, sasa inakuwa inasumbua, lakini ilikuwa napachika kabisa.
Baada sasa ya hapo timu ya taifa Intamba mu Rugamba na yenyewe pia iliendelea kufanya vizuri. Mbuyi Jean Marie sasa katika timu ambazo kipindi kile wachezaji ambao walikuwa wanapenda kipindi kile cha wakati wako kipindi kile ulikuwa unacheza, ni wachezaji gani ambao walikuwa wanakubali kipindi kile?
Wachezaji nilikuwa nakubali ni wengi sana. Unaona hapa tulikuwa na upinzani ya timu ya Timu mbili au tatu, lakini pakakuja zingine timu zilifufuka zikaja na wachezaji wa nguvu tena wazuri kama nani Union Sporting, wanasema ni animation, palikuwa ma Renaissance ina ilitoka Prince ilikuwa Interstar, Inter FC na timu ya Vitalo Muzinga nayo ilikuwa.
Leo nataka Ndio. Kama zipi? Ndio.
Naona palikuwa wachezaji wazuri sana wenye nikianza kuwataja itakuwa ni sijui ni wengi.
Vitalo, tukirudia nyuma kidogo, kumradhi, Vitalo tuliona kwamba Vitalo ni timu ambayo iliweza kuchukua vikombe vingi na wanasema kwamba ndio timu ya kwanza ambayo ina vikombe vingi. Vitalo, kipindi chako ulichukua vikombe vingapi kwa pamoja na timu ya Vitalo?
Timu ya Vitalo wakati na chuniko na timu ya Vitalo nilichukua vikombe vinne.
Vinne. Miaka 4 kama mshambuliaji bora, na wewe ndio ulisaidia kuifanya ichukue vikombe hivyo vinne.
Vinne bora kabisa.
Na baada sasa ya Vitalo, tuliona sasa ni historia ambayo iliandikisha kwa kuifungia kwa kuchukua vikombe na timu ya Vitalo. Rwanda pia ulichukua vikombe vingapi?
Rwanda nilichukua vikombe. Wakati nacheza timu ya APR nilikuwa niko natoka wa kwanza.
Ndio.
Kwa ile miaka 3 nilicheza nani, tulikuwa tuko wa kwanza, nilichukua vikombe.
Vikombe vingapi ya APR?
Nilichukua vikombe vitatu kabisa.
Na Kiyovu?
Kiyovu tulichukua kikombe kimoja.
Kimoja. Timu sasa ya taifa ya Intamba mu Rugamba, umejaribu kuiona. Timu ya taifa ya Intamba mu Rugamba ya sasa na ya zamani. Wakati wenu na timu ya taifa sasa kuna utofauti?
Utofauti huko, timu yetu ya zamani kwanza tulikuwa tunapenda na tulikuwa tunajua. Tulikuwa tunajua kujua kabisa mpira na kujua tunataka nini au tunatafuta nini.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli wadogo zetu leo wanajua, akiwa na inabidi watu wawasaidie.
Kama msaada gani sasa wanafaa kupewa?
Msaada kwanza kuwashauri na kuonyesha kama mpira kuna vitu haitaki,
Ndio. Discipline labda adabu.
discipline, kuna vitu vingine inakukataza kabisa kama mchezaji wa mpira.
Ndio.
Sasa hiyo ndio inataka sasa wanane wadogo zetu lazima tuwasaidie mwa hiyo kwa kusema na waweze kufika mbali.
Ndio.
Inakuwa ni vizuri, walifanya vizuri, walicheza kikombe cha Afrika, kweli ilikuwa ni onere kwa nchi ya Burundi.
Ndio.
Tena na sisi tupatia nguvu kwa kuona kwenye tulikuwa tujafika, walifika, inakuwa ni vizuri zaidi.
Ndio.
Na tunawaombea kwa Mungu wazidi kuendelea na wafike mbali mbali mbali, itakuwa ni vizuri zaidi, ni sifa ya nchi na sisi tumo ndani.
Na tuliona kwamba katika familia yenu wachezaji mlikuwa kama wachezaji wanne kama sikusahau. Kuna wewe Mbuyi Jean Marie, kuna Kabe ya Kongolo, kuna marehemu Kubi Banga pamoja na Bangama. Nyie wote mliweza kucheza, mlipita katika timu ya Vitalo na mliyapita katika timu ya Kiyovu, mliandika historia Rwanda na Burundi, na pia mmeweza kuiwakilisha Burundi kwa kuitangaza. Tuseme kwamba kipaji hichi inaonekana mpira ni ukoo wenu. Kuna mtu ambaye alikuwa na kipaji chenu.